The Bukhungu Stadium in Kakamega has been Western Stima's home grounds for the past few seasons. The grounds, however, have failed to meet the threshold required by the Kenyan Premier League Technical Committee to host a match. Subsequently, the Governing Council, a fortnight ago, suspended Bukhungu from hosting any matches until it met the minimum standards. Saturday's match against Mathare United will be played at the Mumias Complex.
Uwanja unafanyiwa marekebisho kidogo, ile inner perimeter naona kama wanajaribu kufanya marekebisho. Kwa hii mechi ya Mathare nafikiri mashabiki wa nyumbani kidogo watakuwa kidogo watatusamehe.
The team has been training at the Kakamega Approved Center grounds ahead of the new season and are still hopeful they could host their next home match at Bukhungu.
Nawaambia mechi zijazo hizo, mechi kama ya Thika tutakuwa nyumbani hapa, wasiwe na shaka.
Stima, just like the other Kenyan Premier League clubs, has been on a recruitment drive pre-season and has signed 5 players whose average age is 19 after the departure of several of their key players such as Daniel Onyango, Edmund Ochieng and Kevin Oluoch.
Nasema ni pigo, siwezi sema urongo, ni pigo, maanake ni vijana ambao walikuwa shakuwa kwa timu na ni vijana ambao walikuwa washaweka mizizi katika timu.
Stima finished 12th last season.